The teacher with his children, learners going for the tour. Wow, this CBC is very, very smart. Inabamba mbaya. Inabamba? Hii katua kanashika ama kanashika? Haya, jaja, hapo sasa tunaelekea Naivasha. Hapo sasa. Hapo sasa. Mungu ametulinda, tunasonga, tunasonga, tunasonga. Hapo sasa. Sisi na wanafunzi wetu, kwa sababu ya jamu hapa Gilgil kidogo, tumeamua tuingie katika msitu hapa tuwaonyeshe mawili matatu, tukingoja jamu itulie. Na hiyo ndio sababu tunaona tumetulia kidogo tu hapa, lakini Kenya, hakika Kenya ni rembo. Hakika hii Kenya ni rembo, acha niwaambie, Kenya ni mrembo. Ona huko, ona, ona. Hiyo yote ni mlima ambao uliundwa na Mungu. Kuna msitu pale, kuna msitu mizuri. Hii yote iliumbwa na Mungu. Angalia, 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 angalia. Wow, na kumbe iliumbwa siku gani? Iliumbwa siku ya tatu. Then the third day God created vegetation, and that is how our environment is clean and it's looking good. Ah, la, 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 la. Hapo sasa jameni. Ukitaka kujua maumbile ya Mungu hakika tembea. Na Waswahili husema kutembea kwingi ndio kuona mengi. Unapotembea ndani ya Biblia vizuri, uzunguke ndani, unyonge, unyonge, utaona haya mambo yote yenye unayafanya yako ndani ya Biblia. Watumishi wa Mungu walikuwa wakitembea kwa miguu, lakini Mungu akatupa magari. Sasa ndio hiyo, mimi na watoto wangu, wanafunzi wangu, pia safarini tunaelekea kwenda kujivinjari, tunaenda kuona jinsi maumbile ya Mungu yalifanyika. Siku ya tatu Mungu aliumba land na vegetation. Na hiyo ndio mambo tunaenda kuona, na akaunda siku ya tano animals, siku ya sita animals. Na hiyo ndio tunaenda kuangalia huko kwa ile hiyo nini, game parks, twende tuangalie lakes, twende tuangalie rivers, twende tuangalie hai. Wapi makofi jameni? Damu kameshika jameni. Hii Gilgil Nakuru highway today. Aja, aja, aja. Jamu imeshika kushika, lakini kando na hayo lazima tukafike, maana Waswahili husema msafiri ni aliye bandarini. Mungu atatulinda, tutafika salama hapo nakwambia. Lakini Kenya ni tamu, ona hiyo bypass. Hiyo bypass hiyo ndo vizuri. Akwa.